Tumerejea tena katika Roundup ambapo tunataka kuzungumzia swala nyeti ambalo limetokea siku kadhaa zilizopita. Bahati nzuri kwamba binadamu tumeumbwa kusahau mapema, lakini ukirudi nyuma siku kama 5 zilizopita, tukio kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii hapa Tanzania ilikuwa ni zile voice note zilizovuja mtandaoni za Hamisa Mobetto na mama yake wakizungumza na mganga wa kienyeji ambaye wanamtaka afanye mambo ili Diamond Platnumz aweze kumpenda, aweze kumuoa, mtoto wake akubalike, lakini pia Hamisa akubalike katika familia. Lakini kingine, Diamond amnunulie nyumba, kwa sababu nyumba ambayo sasa hivi anaishi ni ya kupanga na kodi inaisha very soon, kwa hiyo anaogopa kuumbuka. Diamond Platnumz akawa amehojiwa na media yake mwenyewe Wasafi, akaongea kwa hasira kuhusiana na jinsi ambavyo voice note hizo zimemkera, kwamba kwa nini unafikiria kuniroga? Kama umefika hiyo stage basi unaweza hata kufanya jambo baya zaidi. Alitumia kumuua mamake kitu kama hicho, eh?
Yeah.
Yes, kwa hiyo Diamond alikuwa ame mind sana, lakini pia Wema Sepetu akaingizwa ndani, Mange Kimambi akashagiza vile vile, lakini so far Hamisa Mobetto ame play smart, amekuwa cool, hajazungumza chochote, au sio? So niko na jopo langu hapa kama kawaida, Godfrey, Lord Harry pamoja na Baby Sky. Labda nimuulize Baby Sky swali personal kidogo.
Mhm.
Kama ukahisi labda mapenzi kwako mimi yamepungua, unaweza ukachezesha tunguli pia?
Yaani kama nahisi labda mbona mume wangu sasa hivi anipendi.
Labda unahisi labda nina mchepuko au nini.
Ngoja nikwambie kitu. Mwanaume au mwanamke, aidha mwanaume mwanamke akikuchoka kwa kweli, yani ni bora tu yani hivyo, yani iwe hivyo kwamba unakubali matokeo.
Don't you wanna fight?
No, no.
Kufight kwa penzi lako?
Kama no, mwanaume kama umenichoka, kwa nini sasa nihangaike? Najua kabisa umenichoka, unitaki, yani unipendi, unitaki, unihitaji. Nihangaike ya nini?
Wewe huwezi kuniroga.
Nope.
Nenda kwa mganga achochee mambo.
No.
Hauko desperate kwamba mume wako sasa hayupo na wewe,
Wala.
Yeah.
kwamba unajua mtu anayefikia kwenye kuoga ni kwamba mtu kwamba yuko desperate kwamba anamhitaji mume.
Ngoja nikwambie, kuna kitu inafika stage mwanaume anabadilika kabisa, anabadilika anakuwa hivi hapo mpo kwenye ndoa. Unaona anabadilika anakuwa anafanya hivi, nitavumilia tu, nitamwomba Mungu. Kwa nini? Nitakuombea tu. Maybe utakuja kurudi kwenye sense yako kwamba ninachofanya sio kitu kizuri. Ninavyofanya hivi namuumiza mwenzangu. Pengine nitakuombea tu zaidi, nitakuombea kwa kweli. Last thing ambacho naweza siwezi nikakifanya katika maisha yangu ni kwenda kwa mganga. I will never do that.
Okay, let me ask you another question.
Okay.
Mwanamke anapokwenda kwa mganga kuroga, huoni kwamba ni sign kwamba true love, anampenda huyu mtu?
No, ngoja nikwambie. Mwanamke anapoenda kwa mganga kuroga, hajiamini. Hajiamini.
Insecurity. Na insecurity inazalishwa na mapenzi yaliyozidi.
Insecurity. Insecure. Mapenzi yaliyozidi, ngoja nikwambie. Yaani wewe unaenda kwa mganga.
Kwani anakuroga kuue au kuroga umpende?
Anakuroga umpende
Yes, sasa kitu gani kibaya?
Unajua mimi kidogo mimi mwenyewe naweza kala anakuoga wewe vibaya.
Nini mpende zaidi?
Uone kwamba unaweza ukamfanya wanasemaga kwamba wengine wanaenda kwa waganga hivyo kuroga, anamloga mwanaume anakuwa zuzu, anakuwa hana akili. Sasa faida gani hiyo? Unapata faida gani? Yaani mwanaume anakuwa mjinga chochote, yani hivyo unampele mume bwege.
Yaani mume bwege.
Turudi kwenye sababu ya Hamisa.
Faida gani hiyo? Okay.
Maelezo aliyompa mganga, Diamond ampende, amuoe, amnunulie nyumba, mtoto wake akubali, mama yake ampende.
na mnunulie nyumba. Yeah.
Vyote hivi ni vitu positive. Then why mnamlaumu Hamisa?
Unajua bwana, mimi ngoja nizungumze kitu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja mimi nizungumze kitu.
Kwa kweli subiri, subiri kwanza.
Unajua
Hapo mimi nataka, unajua kila mtu anakuwa na mawazo yake. Kila mtu anakuwa na maisha yake anayoishi.
Mimi ngoja nikuweke sawa hapo hapo. Yaani hapo ni swala la imani.
Kuna mtu yani amezoea kwenda, yani amezoea kumwendea mume wake kwa mganga for the rest of her life. Kwa yani maisha yake yote hajiamini, haamini kama hivyo. Anaamini akimwendea kwa mganga ndo mume wake anakaa sawa. Lakini mimi siamini kwa hicho kwa kweli. Siamini kwa hicho hata kidogo. Siamini eti kwamba eti ukienda kwa mganga unaenda kumtengeneza. Wanasema unamwendea kwa mganga mume wako afu anakuwa zuzu.
Sasa ndo faida gani?
Unazubaa mume bwege. Yaani ukiambiwa tulete hiki wewe unaenda. Midawa na wengine kukea
Hapana, ni imani. Mi nadhani hiyo ni insecurity.
Okay. Let's
Unakuwa haujiamini.
yeah.
Haujiamini. Kwa nini usijiamini? Kwa nini usiamini?
na mimi nasema mtu anayekuendea kwa mganga anaweza kukuua pia, kwa sababu sio tu kwa je, kwamba bado ukiendelea na dawa zisipofanya kazi, si anaweza kukuua.
Ndio, kwa nini usijiamini? Kwa nini usijiamini? Na kwa nini uishi maisha yako kwa kuamini watu kama hao? Kwa nini uishi maisha yako kwa kuamini kwamba nikifanya hivi ndo nitafanikiwa, nikifanya hivi mume wangu labda ataacha tabia fulani, nikifanya ngoja, mtu wa hivyo mwache, achana naye, kwa sababu naweza nikasema he is not meant to be yours.
Kwa sababu haeleweki, mtu anaenda anarudi miaka 10.
Achana naye, tafuta mtu ambaye unajua kabisa huyu atanipenda, atanithamini, yuko tayari kuishi na mimi maisha yake yote. Kwa nini umekaa unang'ang'ania na mwanaume ambaye unajua kabisa huyu sio riziki yangu? Unajua kabisa huyu mtu huyu ni wa kwenda na kurudi, wa kwenda na kurudi, maisha gani? Si uachane naye. Kwani mwanaume yuko peke yake? Wanaume wako wengi tu, achana naye.
No, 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 no. Wanaume wako wengi, lakini
Maybe hela, mawe mama, mawe
Hiyo ndo problem, hiyo ndo problem. Kama mi nadhani hiyo ndo problem. Kama umezoea kuishi maisha fulani, kama umezoea kuishi maisha fulani ambayo unajua unayapata kwa huyo mwanaume, yani na unajua kabisa nikiachana naye siwezi nikaishi maisha kama haya ninayoishi sasa hivi.
mtonyo.
Mi nadhani mtu wa namna hiyo kwanza yuko desperate. Hauwezi akachana naye kwa sababu yuko desperate, kwa sababu anajua nikiachana naye hivi vitu vyote ninavyovipata siwezi nikavipata. So yuko tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu awe na yule mwanaume. Lakini hayo maisha sio mazuri.
Sasa kwa mfano
kabla hujazungumza na swali zuri sana ambalo litakufanya uwe na maelezo mazuri, Rod Harry. Kwa hiyo unahisi Hamisa Mobetto kafanya hayo yote kwa sababu ya Diamond kuwa na pesa na sio kwa sababu ya mapenzi?
mimi nafikiri hilo kwa sababu kwani usimgoge mtu ambaye hana pesa?
Sasa unamloga
Unasema kwani usimgoge wewe pesa ukasema bwana mimi huyu hapa ndo nataka niwe naye? Inamaanisha mtonyo. Pesa baba. Unaona? Pesa kwa sababu kama ukishaona mtu kama cha kwanza kafanikiwa, nimepata hiki. Hebu ngoja nikogeze mambo nipate kingine. Kakoweza kapata hiki. Kwa hiyo unaona kwamba ni tabia ambayo imeendelea kutokana kwamba na hali ya vitu ambavyo anafanyiwa au anavipata kutoka kwa huyo mganga wake.
Kwa hiyo ina maana hawezi akaishi bila hayo, bila yani huo ni mwendelezo wa maisha yake ya kila siku.
Tayari ishakuwa ni tabia. Ndio maana nasema Watanzania tusijaribu kufanya nyeusi kawa nyeupe.
Hayo ni maisha magumu sana.
Yaani sisi tunapenda kusema kwa sababu hajamloga, kwa sababu hajamwambia mbona ufe, sijui ni kwa sababu katika kupendwa katika nyumba nzuri. Okay, hamna mtu asiyependa kitu kizuri. Hata mganga mwenyewe ukienda pale kwa kuoga atakwambia niletee mbuzi, niletee kuku, niletee. Kwani asikwambie niletee chumvi? Asikwambie kwani usilete mchanga?
Mimi labda nichangie, na mimi nichangie kitu kimoja. Unajua Sky alivyouliza hilo swali la kuloga. Unajua unapokuja swala la kuloga ni swala la imani. Yaani once mtu anapokuwa na anaishi, na ndio maana kila siku nani Baby Sky ananisisitiza bwana, unapotaka kuoa shemeji yangu hakikisha unapata mwanamke mwenye hofu ya Mungu.
Kabisa.
Pale anapokuwa na hofu ya Mungu hawezi, maana hizi mambo za kuloga na nini, hizi ni tabia ya mtu. Yaani hiyo ni imani.
Kabisa.
Unajua kuna mwingine ana imani ya nguvu za giza, na wapo wanafanikiwa kwa imani za nguvu za giza. Sijui unanielewa. Kwa hiyo swala la Hamisa kuamua kufanya hivyo hatuwezi kujua kama yeye ndio hivyo au kuna watu nyuma yake wamemwambia bwana wewe. Unawake tunaweza tukawa tunamlaumu kwa sababu hajazungumza toka hii skendo imetokea. Umeona? Na huwezi kujua, na watu limewatoka povu kwa sababu hii, kwa sababu wanawake wengi hizo ndio tabia zao. Kwa hiyo tu kwa sababu Hamisa imeliki ndio naona wamemshikilia, wamemtolea povu, wamemtolea nini, lakini kiukweli hili ni swala la imani. Hamisa lengo lake lilikuwa yeye anachoamini, labda kama anavyosema Baby Sky hapa kwamba angepiga magoti Mwenyezi Mungu, mimi bwana niko na huyu mwanamume baba watoto wangu, lakini ninachoona familia yangu. Maana Mwenyezi Mungu anajibu, ila cha uzuri au ubaya kwamba Mwenyezi Mungu anajibu anapotaka yeye, lakini mganga anajibu haraka kutokana na yeye anavyokuambia. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye ndo hata sasa siwezi kumlaumu Hamisa kwa sababu hajazungumza, ila labda watu wa nyuma yake walikuwa wamemwambia hivyo, lakini kiukweli swala la hizo ni swala la imani. Kwa hiyo yeye alichoamini watu waliomjaza hivyo kwamba afanye hivyo. Na swali lingine narudi nao mimi, haya mambo ya kila siku mimi na tweet kila siku kwamba bwana ustaa zigo la mwiba. Huyu mganga aliyelikisha hii nani, kwa sababu na uhakika kuna mastaa kibao tu wanaenda kwa waganga, ila mganga aliyemwendea Hamisa yeye kaamua kulikisha, kaamua kuharibu. Lakini kiukweli Mimi nachoweza kusema ni swala la imani. Mimi personal siamini kwenye masuala ya uganga, hata nikifanyeje, ninachojua kwamba Mwenyezi Mungu namuomba atajibu kwa wakati wake, na atakaojibu wakati wake ndio wakati sahihi. Kwa hiyo Hamisa huwezi kujua, tunaweza tukawa tunamlaumu hapa, watu wamemtolea povu, na watu wamemtolea povu tu kwa sababu ile imiliki, lakini huko nyuma ya panzia kuna vitu vingine vinafanyika. Kwa hiyo swala la Hamisa kumtaka kumloga Diamond ni kwa sababu pia ana hela kama anavyosema Rudieli. Hata niloga mimi maskini nitampa nini? Lakini anachojua kwamba mzigo huko pale ni swala tu la mganga kucheza, Diamond atoe mzigo, afanyeje, amnunulie nyumba, kwa sababu kila kitu. Sasa aanze kuniloga mimi ambaye anajua kwenye akaunti yangu yenyewe na 200,000 na 300,000, hata mganga atasababisha nini ili mimi nimpe mzigo? Kwa hiyo yeye alikuwa anajua kabisa kwamba, ndio maana alisemaje, huyu mtu mimi nina miaka naye 10, namjua vizuri, anakwenda anatoka. Hapo alikuwa anajielezea vizuri, anakwenda anatoka. Kwa hiyo mganga, mimi nakuomba tu umtekenye tu, akitoka aje atulie. Umeona? Kwa sababu anajua nini, mzigo upo. Na siku zote hata mtu anaenda kuloga lazima ajue kwamba iko kitu kwanza kipo. Kwa hiyo alikuwa anajua bwana Chibu Dangote mzigo upo, ndio maana aliamua kufanyaje. Lakini kama angekuwa ana hela hivi amloge maskini ili iweje? Kwa hiyo hilo ndio lilitokea. Na bahati mbaya haya mambo yameamua kuzungumza kwa sababu ya miliki, lakini hatuwezi kujua, na sio tu tumpe lawama Hamisa, labda wako watu wengine, lakini kwa sababu sisi mastaa na Watanzania, mastaa wote wa Bongo shughuli zao na za Instagram, hili limetokea tu kwa Hamisa, kuna mengine yatokea.
Kwa hiyo wanataka kutuambia kwamba waganga waendelee kuhakikisha siri za wateja wao. Maana sasa mganga huyu hatuelewi kwamba labda maana unajua
Huyo mganga mimi nahisi tu kuna huenda kuna hater kapandiwa mdau.
kapandiwa hela, kapandiwa na mdau hela.
Ndio maana akaamua kulikisha.
Basi tunaendelea kuwaomba waganga muendelee kuzidisha zidisha kutoa hizo siri.
Tuyaone.
Voice note tuzione za wengine.
Maana tutakuta majina mengine tutakuwa shocked hapa.
Tutakuwa shukrani labda tukafa.
Lakini mi naamini siku zote waga naamini kwamba mganga na mchawi ni kitu kimoja, kwa sababu wewe huwezi ukaenda kwa mganga eti nimeenda kwa mganga kwenda kumfanyia hivi bwana wangu sijui na nini na nini na nini, na kweli akatokea.
Ndio.
Kama sio mchawi ni nini?
Hizo ni imani, ndio maana nikazungumza hizo imani.
Yeah.
Mimi siamini katika hilo. Na unaweza tukazungumza hivyo labda naye Hamisa naye haamini katika hilo. Ila kuna watu wamemjaza.
Unaona?
Maana ukishakuwa star, watu wanakuzunguka, ana timu zake, ana nini, ana nini, watu wana ushauri, wana nini.
Washauri alionao.
Lakini kiukweli mimi baada ya kusikia hii taarifa nilikuwa shocked sana. Yani sikuamini. Na mpaka ndio maana hata Diamond mwenyewe akasema bwana, mimi voice note nimezisikia, nimetumiwa na nikajua kabisa kwamba huyu bwana ni wewe.
Kwamba bana ni wewe huyu.
Ni wewe huyu, na nikamuuliza kwamba ni wewe. Umeona bwana? Nikamwambia kabisa kwa sababu najua ni yeye, lakini mimi nimekuwa shocked. Na mimi sikujua kwamba nayasikiaga tu kwa bwana mapenzi bwana, mtu anaenda kwa mganga, tukipita mitaani tunaona bwana kibao kiko hapa, anayemtaka bwana wake agande, sijui afanyeje, sijui afanyeje vipi. Lakini hatimaye limekuja kumwangukia star.
Kwanza yale matangazo unajua mimi nachekaga sana.
Kwa kweli mimi imenisikitisha,
Yale matangazo yanafurahishaga sana. Sijui mganga sijui kufanya fanya nini nini. Mi nadhani ni imani ya mtu. Wewe kama imani wewe unaamini kwamba ukienda kwa mganga mambo yako yatafanikiwa, hiyo ni mimi na yeye alivyosema kwamba alivyoamua kwenda kwa mganga ili amloge Diamond amtulize, alikuwa anaamini hivyo kwamba anaweza kanani.
Ndio.
Kwa hiyo ni imani, lakini kwa mimi kama mimi siamini katika hivyo vitu.
Na mimi pia.
Yaani siamini kabisa kwamba kuna eti kwamba ukienda unamloga kwamba mume wako sijui anakuwa zuzu, sijui anakuwa nini.
Kwa hiyo wewe utanisalia tutaenda.
Siwezi, mimi nitakuombea. Pengine siku utakuja aruke,
Kwa hiyo hata akirukaruka
Anamuombea tu.
atafanya nini, iko siku
Usicheze na nguvu ya nani bwana.
atarudi mlangoni kwangu pale, atagonga, mume wangu nimerudi, karibu mke wangu nimerudi.
Sio Baby Sky nayemjua. Huyo Baby Sky wa kwenye microphone tu hapa.
Muongo huyo. Eti karibu.
Hamna lolote.
Mume wangu karibu.
Mke wangu nimerudi, naomba unisamehe.
Sawa.
Karibu ndani mke wangu, na kuwekea maji ya kuoga moto na kupikia ugali.
Sawa. Kama utasikia ashafungasha kila kitu yuko Kiomboi.
mimi unajua niko nasema kwamba kwa kweli Watanzania kwa sasa hivi tumekuwa tunasema sijui tumebadilika au sijui tumekuwa nini. Okay, kwamba issue ya Hamisa imekuwa, nafikiri imekuwa positive, yani kwake yeye imekuwa ni positive, haijawa negative tena. Umeona kwa jinsi ilivyochukuliwa tayari tena kwamba kila mtu anaichukulia kwamba ni positive, sio negative tena, kwamba Hamisa kuoga ni kitu cha kawaida nao. Yaani tunaona kitu cha kawaida kiko kwamba kinaumiza jamii au kinamuumiza mtu au haijalishi kinamuumiza nani, lakini kila mtu kachukua kwamba in positive way, yani so negative way, kwamba kile kitendo kwamba kinachukua ni sahihi kwamba okay, Sahihi.
Sahihi.
Sasa sijui kwa sababu labda kwa mtu ambaye anataka kumloga kwamba au kwamba
Unajua kila
anayefanya hivyo ni Hamisa, kwa sababu ukiangalia tension ya Watanzania katika mitandao ya jamii imekuwa kubwa katika ile hali ya kwamba kila mtu anaiona katika positive way, umeona, kuliko mtu ambaye anaona negative way, umeona.
mtu analizungumzia yake. Nao
Hata mastaa wengine ambao bado still hiyo wana
Kwa hiyo wanaona kwamba ni jambo la kawaida kwenda kwa mganga
Lord Heri, ngoja hapo hapo kabla itanoga zaidi.
yeah.
Ni kweli mashabiki wanaiona hivyo kwa sababu haiwagusi kwa namna moja au nyingine. Ni mashabiki tu, nampenda Hamisa anafanyaje, lakini trust me, familia ya Diamond inamchukuliaje Hamisa sasa hivi? Do you think ana chance wanatambua kwamba Hamisa anafanya mambo kumroga mtoto wao ama ndugu yao ili ampende? Maana kuroga maana yake unampoteza, hata ile connection na familia yake inapungua kidogo.
Yeah, kweli.
Hebu niambie CV ama jinsi ambavyo uhusiano ulivyo, wanamchukuliaje ndugu zake sasa hivi?
katika familia,
Do you think ni hivyo feeling kama mashabiki?
Kikweli haiwezi kuwa hivyo kwa sababu ukiangalia kwa familia tayari kwanza ni lazima chuki umeharibu,
Karibu
karibu ndio.
na chuki lazima ijengeke kati ya familia na wewe, kwa sababu tayari wanaona unapunguza upendo kwa kutumia ndumba, umeona, au wenyewe wa South Africa sa muti, umeona, kwa kutumia muti katika kumuondoa ndugu yao katika upendo wa familia na ili uje kwako. Kwa hiyo ni lazima chuki yote kwenye familia yote, hamna familia ambayo inapenda kulogwa jamani. Umeona, ingawa sisi mashabiki tunachukua positive way kwamba okay, nani mloge sijui nini. Okay, wewe una mapenzi yako na Hamisa, mimi una mapenzi ya Diamond, lakini kwamba imagine ichukulie wewe kama mwanafamilia fulani ambaye kwamba nawe sasa imekutokea situation kama hiyo kwamba na wewe labda unalogwa, au ndugu yako kalogwa au anataka kulogwa, unaichukuliaje? Kwamba utaichukulia positive way kama ulivyochukulia kwa Hamisa? Umeona? Hiyo ni swala ambalo ni kawaida kwenda kwa mganga kulogwa nini.
kwamba ni kawaida kwenda kwa mganga.
Unajua hivi vitu tuzungumzie simple simple tu, lakini kiukweli kabisa kwamba kama inatokea kwenye familia yako ni lazima kidogo hata wewe akili ikucheze kwa sababu upate shauku.
Yeah. Unaogopa.
Unajua ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua nimejaribu kusoma comments nyingi. Unajua hivi vitu tumetofautiana. Unajua hata imani tumetofautiana, dini tumetofautiana na imani. Kuna wengine kwenye comment wanasema kwamba wanatetea kwamba bwana Hamisa anachotaka yeye kuna mahitaji yake anayohitaji, kwamba anunuliwe nyumba, apendwe, ndugu zake wampende, sawa, aweze kupata pesa na kununuliwa nyumba, sawa. Kwa hiyo yani kuna watu wanamtetea kwamba anachofanya kiko yani kwenye positive way, kwamba yeye ni yake, sio kwenda kumloga, kumuua, kumfanya ndondocha, sio yeye anaomba vitu vyake. Kuloga ni kuloga tu, na ndio maana hata vitabu vya dini vimekataza swala la kufanyeje ushirikina.
Ushirikina.
Haijalishi alienda kutaka kwa mganga ili afanikiwe yeye, yani aweze kumnunulia nyumba, mfanyeje, haijalishi anaenda kumloga kwa ajili, yani ni dhambi, ni dhambi tu. Usianze kuzungumza oh, dhambi kubwa sio kuua, dhambi kubwa sio kufanyaje, dhambi ni dhambi. Kwa hiyo alichokifanya yeye sio kijamii kwa sisi familia zetu Kiafrika. Once mtu anapoenda kwa mganga tayari huyo mtu hafai. Yaani kwa sasa hivi tayari, na ndio maana sasa hivi nimeanza kujua kwa nini nikawa najiuliza jamani, hivi mama yake Diamond jinsi alivyokuwa anampenda Hamisa kwenye sherehe zile za 40 ya Dylan ya nani ya Tiffah, wamevaa sare na nini, kama tunajiuliza shida, watu wakaanza oh sijui kamfukuza nyumbani sijui na nini na nini, lakini kumbe huwezi kujua kumbe tulikuwa tunamjaji labda mama kwa vibaya, kumbe tukio kama hili ya kama wewe mtu amekuendea kwa mganga unategemea utampenda kwa lipi?
Na Godi, niongezee hapo. Hakuna kitu kinachomkata stimu mama wa kijana kama kuona kwamba mke wake ama mpenzi wake anamroga.
Anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo anachoona bana, anajua kabisa kwamba mwanangu, ndio maana Diamond akasemaje, kama wewe unaamua kuniloga mimi, kumbe una uwezo wa kumuua mama yangu. Kwa sababu mganga anaweza akakosea madawa yake kubu, tukasikia nani star wetu kaanguka. Tukaanza kusema oh, mganga mimi nilikutuma ufanye hivi, wewe umefanya hivi. Kwa hiyo kuloga ni kuloga tu, haijalishi alikuwa analoga kwa nia nzuri au mbaya. Yeye alikuwa amechemsha. Kwa ndio maana Diamond akasemaje, yeye hahitaji kuloga, yeye anatakiwa kujituma, kutekea na kufanya vitu vyote hivyo. Haitakiwi kwenda kule kuloga. Na yeye ndio maana akaona kwamba huyu mimi hafai, kama anaanza kuamua kunifanya hivyo, basi anaweza akamdhuru hata mamangu. Kwa hiyo Watanzania wazunguke huku waseme sijui alienda kufanya Hivi kuloga ni kuloga, na kwa sisi wa Afrika once mtu anapoenda kwa mganga, huyo hana nia nzuri na wewe. Kama alikuwa mwema angekaa akamwomba Mwenyezi Mungu, angemnyoshea tu kwa wakati uliokuwa sahihi, lakini kwa imani aliyotumia, kwa hilo kwa kweli Hamisa anatakiwa kuwaomba radhi familia ya Diamond Platnumz. Kiukweli kukaa kimya, yaani kwanza anatakiwa kukaa kuzungumza na media ili kutuweka sisi nani fans wake kwamba kutuambia bwana jamani, mimi labda sikuwa mimi au, lakini sauti mwenyewe Diamond aliyeshughulika amesema sauti yake. Kwa hiyo anachotakiwa kuomba radhi, lakini kukaa kimya kwamba nataka kuwaroga, yani sitegemei leo kumuona Esma, kumuona Mama Diamond, kumuona Diamond na nikimuona Diamond yuko na Hamisa tena, nitajua ndugu yangu Ndele imefanya kazi. Maana yake yeye mwenyewe katuambia kwa bwana huyu mtu, yani sitegemei kuona hiko kitu. Yani nikiona lazima nifikiche macho, lakini nikimuona Diamond na Hamisa najua ngoma Ndele sasa kweli ifanya. Yule mganga tu aliilikisha kule, lakini kitu kinapuliza. Lakini sitegemei kuona familia unless Hamisa atoke aombe lazima Watanzania tujue. Lakini nikimwona kimya kimya hivi Diamond na Hamisa, maana mara tunaona story Instagram story Diamond Hamisa huyo hapa.
Mara unaona mguu wa Diamond au mkono.
Maana Diamond anaanzaga mara wanapostia na miguu. Nikiona unajua ndugu yangu Diamond mwanangu Ndele tayari ushakamata, mwana mganga kafanya yake.
Kashaka
Haya. Mtu mwingine ambaye aliingia kwenye picha ni Wema Sepetu. Na Wema Sepetu aliingia kutokana na majibizano na Mange Kimambi.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kimekuja kugundulika sasa ni jinsi ambavyo Wema anamchukia Hamisa, au sio?
Yes. Maana alishadadia.
Yes, mamake tulikuwa tunahisi tu, lakini siku hiyo aliweka wazi, au sio, kwamba you can never be me.
Yes. Yeah. Yes.
Yani wewe you are nothing, au sio?
Ndio.
Na nikumbusha wimbo wa Rick Ross, wanasema role models become rival. Yani mtu ambaye anakuwa kama role model wako, then leo mnakuwa kwenye industry moja, mnakuwa wapinzani na mnakuwa chuki kweli. Sababu mwanzoni Hamisa alikuwa anampenda sana Wema na alikuwa mpaka anaweza kuigiliza sauti ya Wema, alikuwa anaigiza vizuri sana, au sio? Lakini sasa hivi kwa aliyotokea ndio hivyo tena, chuki bin chuki. Ninyi mmoja mmoja nipate mtazamo wake. Nianze na Lord Heri. Kuona Wema amekuwa connected, amejihusisha zaidi na hizo voice note na jinsi ambavyo aliweka wazi, ulimchukuliaje Wema? Ulikuwa surprised ama uliona I knew it?
kwa mimi kwa kweli sikuchukulia surprise kwa sababu yani nilijua ile unaona kwamba Wema watu ambao wana date na Diamond most wanakuwa na kunakuwa na mtafaruku sana na Wema, umeona. Kwa hiyo ukiangalia ukianza kujumuisha doti kwa mkasa wa Hamisa mpaka unafika sasa hivi, unaona kabisa kwamba Wema sasa hivi yuko karibu sana na familia nzima ya Diamond, umeona. Kwa hiyo kwa njia nyingine yoyote kabisa hawezi kule akapiga teke kule aanze kumsupport nani Hamisa. Kwa hiyo kitu ambacho hakunishangaza pia kwa mimi ningeona tu kwamba Wema angenyamaza kimya. Unajua kwa sometimes unaona kuna vitu yani unaviangalia unasema kabisa hivi it's better nikae kimya, lakini kuingilia kwanza kufurahia, na umeona jinsi gani zigo la mwiba, zigo la misumari lilivyomwangukia baada ya kufurahia kile kinani. Unaona kabisa comment za watu jinsi gani walivyokuwa wanamshambulia tayari kwamba angekaa kimya isingetokea vile. Mimi nafikiri katika kipindi ambacho Wema katukana kupita kiasi, nafikiri ni hiki kipindi cha hili sakata la Hamisa, kwamba watu wamemtukana matusi ya kila aina.
Kabisa.
Maana kiukweli mpaka mimi mwenyewe niko namsaidia kuona aibu kwa sababu matusi mengine mingi nafikiri ningekuwa nishakimbia zangu.
Alafu sakata la Hamisa sasa.
Umeona? Yaani sakata ya Hamisa limekuwa sasa kwamba sympathy za Watanzania zimekuwa kubwa kwa Hamisa kuliko kwa yule Wema, kwamba yani kama kalivaa zigo la mwiba, kalivaa zigo la misumari, yani ay. Watu wamefunguka kwa kweli. Da. Mimi nafikiri next time ajifunze tu ni kukaa kimya. Kitu ambacho hakikuhusu, just una nani tu, unanyamaza yani.
Mimi bwana, kwangu mimi kwenye sakata hili la Hamisa. Ya, unajua haya yote tunazungumza hapa, kisa chote ni tu mafanikio ya Diamond. Kuwa na pesa ndo haya yote, kwa sababu wote tunamjua nani sweetheart wetu Tanzania, sweetheart mwenyewe anajiita Wema Sepetu, na ndio tunavyomuita, ingawa Mange amemwambia alivue hilo taji mara moja kwa sababu ya yale yaliyotokea. Lakini kiukweli Wema amepitia mahusiano mengi, lakini Mahusiano yake yote, yani Watanzania tunajifanya kama tumejisaulisha, tunazungumzia tu na Diamond, lakini haya yote na Wema hatujawahi kumuona na mahusiano yote huko kwa sababu ya Diamond, lakini haya yote ni kwa sababu Diamond ana mafanikio. Diamond ana maana, ukishakuwa na pesa, maana siku zote mtu wenye matunda ndio upigwa mawe. Manake Hamisa swala la kumloga Diamond lilikuwa ni Diamond na familia yake na Hamisa, lakini akaliingilia Wema na kama Wema angekaa kimya, sidhani kama Mange tungemuona hapo. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya riziki alizojaliwa kijana mwenzetu, na ndio hivyo sasa. Nayo ukijaliwa riziki ndio shida hii yote balaa. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba haya yote yaliyotokea ya Hamisa kwenda kumloga Diamond ni kwa sababu Diamond ana hela, Wema kuingilia ili sakata kwa sababu bado anatamani, yani wakati wake umeshaisha, lakini yeye bado nahisi anatamani tu. Mbona Wema amekuwa na uhusiano na watu wengine, mbona wote hawang'ang'anii, kila siku tu ni Diamond? Kwa sababu anajua riziki ziko pale. Kwa hiyo nani, yani pale ni kwamba kwa mimi ninavyomfuatilia Wema nahisi kwamba yani Wema sasa pale aliona sasa ndo wakati wake rasmi sasa, kwa sababu anahisi kabisa Diamond, anajua kabisa Diamond sasa hizi baada ya haya yaliyotokea na mama watoto wake huko Zari, kwamba kikwazo pale alikuwa ni yani Diamond ameshikwa na Hamisa. Sasa baada ya Hamisa issue ya kulogwa, dada yangu akalivalia viatu kwamba sasa wewe wakati wako umepita, yeye ndo kaingia. Sasa uzuri Diamond mwenyewe ameclear kwamba bwana jamani, mimi niko single, sina uhusiano na mtu yoyote. Kwa hiyo hizi shobo, samahani kwa kulitumia hili neno, lakini kiukweli ni kwa sababu Diamond amefanikiwa. Maanake mimi nimeshangaa, nimesoma comment Wema anajibishana. Hebu jiulize sasa, tumesahau tena Hamisa habari za kulogwa. Ugomvi ni dada yetu Mange Kimambi wakasahau na Hamisa.
Watu wakasahau, yani wakasahau.
Dadangu Mange anachimbua makaburi, Wema naye anachimbua, wewe uniletea shobo bila hivi, wewe sweetheart bila hivi, lakini mwisho wa siku ni riziki alizojaliwa Diamond ndio zilileta balaa, kwa sababu ukiangalia huwezi kusema kwamba Wema bifu lake na Hamisa ni kwa sababu tu ya Diamond. Kama Hamisa asingekuwa na Diamond wala kusingekuwa na ile bifu. Kwa hiyo hapa mwisho wa siku ndio maana kila siku namwambia ndugu yangu Eli, tutafute hela. Tukishatafuta hela, kama una hela ndugu yangu huwezi kutafuta hivi. Diamond anagombaniwa na kila mtu, yani kwa sababu ya mzigo. Ndugu yangu Diamond, kwa sababu na Diamond mwenyewe na mimi nikushauri tu ndugu yangu, niko kwenye kipindi cha SMS hiki ndugu yangu. Pesa umebarikiwa riziki. Hii riziki sasa nawe mwenyewe naye utulie ndugu yangu. Maana ungekuwa umetulia ili balaa lote. Sasa ukija huku unaweka na afu tena unawe unapenda kula matapishi. Umetoka huku tena nao umerudi huku. Matokeo yake sasa wanakuloga. Sasa hili limekukosa. Kesho utakutana na mwingine ndugu yangu, tutakusahau wewe ndio star wenyewe tuliokuwa naye. Tulia ndugu yangu. Hii yote wanakugombania kwa sababu una kisu, ndio maana watu wanataka kukuloga. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ninachojua hizi bifu za zote na Wema kutoka povu hivyo na bifu iliyopo kati ya Wema na Nio ni kwa sababu tu ya mafanikio ya Diamond na riziki hizo. Na Hamisa kufanya hivyo naye amefanya kwa sababu Diamond amefanikiwa. Kama angekuwa Diamond ana kitu wala asingefanya yote. Lakini Watanzania ndo wamelichukulia hivyo. Basi sisi tufanye tu ameteleza, na cha msingi kama nilivyosisitiza naendelea kurudia, Hamisa anatakiwa kukutana na vyombo vya habari kuomba radhi ili hiki kitu yeye asikichukulie tu poa, maana saizi yeye hajalizungumzia hili swala, lakini kiukweli amezalilisha yeye, amezalisha, maana saizi anatukana mama yake, anatukana hivi. Ingawa ndio mimi nimesema sitaki kuweka 100% kwamba Hamisa yeye amelifanya hivi, ingawa mwenyewe aliyerogwa kamthibitishia. Kwa hiyo yaombe radhi.
Kwani yeye kathibitisha kwamba ni yeye Hamisa?
Nani? Hamisa hajathibitisha, lakini aliyerogwa kathibitisha kwamba aliyeniroga ni Hamisa na hii sauti ya kwake.
Kwa hiyo tunataka kwamba aombe msamaha au athibitishe kama ni yeye au sio yeye.
Kuthibitisha sio swala. Yeye hataki kuthibitisha. Hilo lishathibitisha sauti ya kwake, na bwana Chibu Dangote kasema huyu bwana anataka kuniroga. Yeye anachotakiwa kuomba msamaha, hataki kuthibitisha, athibitisha katika sauti ya kwake. Teknolojia brother, huwezi kubishana na teknolojia.
Kumbuka teknolojia kubwa, hata Wema ya Wema ile sio kumbuka na ya Mbowe ile watu wakasema imetengenezwa nini.
Inaweza katengeneza pia sauti.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba sauti ile Hamisa imetengenezwa voice note.
Mimi hiyo sijui, hiyo nimesema tu kwa sababu teknolojia sasa hivi inakuwa, watu wanatengeneza.
Ndio maana nikataka nani Hamisa arudi hewani kwa vyombo vya habari atuthibitishie kwa jamani, labda nilikuwa mimi au sikuwa mimi. Maana nako ukitaka kujaji kitu usikize pande zote mbili. Diamond ameshaongea kwake Hamisa, na ndio maana vyombo vya habari vyote vilimvizia kwenye mitandao, japo wapata dakika moja wakamkosa, lakini Hamisa anabidi arudi kwenye vyombo vya habari kuclear. Mimi fan wake kwa kweli, na kwanza naheshimu sana haso zake. Maana hata ukiniambia hapa tena, samahani kwa hili, ukiniambia sasa hivi kati ya wanawake ambao unaheshimu kwenye haso zake, maana muda mfupi tu kwanza, afu kwanza Hamisa tena nipe kwanza, nipe unaongelee kidogo, nimpe credit zake kiukweli. Kiukweli ni Hamisa Haya, tuachane na habari za kuroga. Yaani kama Hamisa kwa nafasi aliyokuwa nayo muda mfupi tu ambao unajua alikuwa na uhusiano na Diamond kama anavyosema miaka 10, lakini tatizo lake Diamond anatoka anarudi anatoka anarudi. Lakini just imagine kipindi cha Hamisa kuwa na Diamond mpaka kabeba ujauzito mpaka amezaliwa Dylan sasa hivi ana mwaka mmoja. Kipindi hiki kifupi tu angalia Hamisa alipo. She has a lot of deals, kafungua duka lake, yani kafanya vitu vifupi. Ndio maana maskini nafikiri na shetani alimpitia akasema sasa kama muda mfupi nimefanya hivi, nikimloga huyu ndo namaliza kila kitu. Lakini kiukweli muda mfupi yule dada yuko smart. Hii binadamu tunafanya makosa, na ndio maana nataka arudi. Uweze Diamond kwanza sasa hivi ana kampeni moja ya kusamea waliomkosea. Kama sidhani kama hili kama likiwekwa sawa Diamond na kama Hamisa mwenyewe alivyosema kwamba Diamond anatoka anarudi, yani wanatofautiana anarudi. Hivi unakumbuka beef lililokuwepo kati ya Diamond na Hamisa baada ya Zari kuingilia ile balaa? Hakuna mtu aliyekuwa anategemea kama Diamond na Hamisa wangerudiana. Kwa hiyo kama aliweza kumsamehe huku, hata ile anaweza kumsamehe. Kwa hiyo Hamisa kwa kweli nafasi aliyoitumia kipindi hiki kifupi tu tunamuona hapa na dizi watu wanaendelea kumtukana, ameloga, amefanyaje, kumbe wanampiga chura teke tu. Saizi kapata dili lipi la kule
Kwa hiyo lila kule liogo lila hiyo. Maka nimeona posti kubwa sana kwa huyu ex wa Rick Ross, yani bonge moja la posti na Hamisa ni. Afu pale kuna mpiga picha mmoja maarufu sana pale, naona akamnani kabisa kwamba bwana huyu nataka uni nani huyu unimodelie huyu kwamba kwa picha nini.
Yeah.
Na yule jamaa mimi nimepata kutembea kidogo kaunti kake kwamba anatengeneza hizi
Mastaa wengi sana nani ya
mastaa wengi, anatengeneza hizi mnasemaje chupi zenu za kike hizi za
nani hii bikini lingerie.
bikini ambazo da alafu anafanya kazi na mastaa wakubwa kina Miracle Arts. I say kikweli naona namuona mbali Hamisa.
Umeona hizo step? Unaziona hizo step? Mimi ndio maana nakwambiaje, mimi haso za huyo sitaki kuambia mapungufu kila mtu anayo, ndio maana naheshimu. Yani yule anajua kumtumia Diamond. Hii mistake iliyotokea hapa tu, yani sijui ni shetani gani amepita, lakini kipindi kifupi nimeona kama angekuwa ametulia, Diamond ameamua sasa hapa awekeze. Sasa sijui Mungu wangu mimi sijui nisemeje, lakini naheshimu haso zake yule dada
Haya. Kama topic ya Miss Tanzania ilivyo, hii pia ni topic ndefu sana na ina vitu vingi vya kuzungumza, au sio Baby Sky?
ambaye hawezi kuishi.
Uko surprised kuona katika kipindi chote hiki cha hii scandal Zari hajaongelea? Are you surprised?
Actually mi naweza nikasema angeweza kufanya hivyo, angeweza labda kuongea kitu chochote kutokana na kwamba Hamisa ni rival wake, ni mtu ambaye kwa kweli sidhani kama wanachukuliana kama vile friends ama labda ni nani, yani anamchukulia kama adui, tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Ameamua kukaa kimya. Mi nadhani ni move nzuri sana, na Wema Sepetu vile vile angeweza kufanya hivyo, lakini Wema Sepetu akaamua na yeye kuingilia, si unajua tena ile nini, ilianzia pale ana comment kwa Mama Dangote sijui nini na nini na
Yes.
Yeah, naona unafanya audition.
nini, unaona eh? Ehe, umeona eh. Wema angetulia, ange play smart, angetulia, asingeingilia kabisa ugomvi. Unaona sasa ameingilia, sasa watu wakasahau ya Hamisa, wote wamefocus na nani? Na Wema, matusi nini. Kiukweli ulikuwa ukipita kwenye akaunti ya Wema ukasoma comments, unaweza yani unaona kizunguzungu.
Kama ile alivyosema anamsaidia kuona aibu.
Yani unaona kizunguzungu, sijui ni kizunguzungu, sijui ni nini.
Alafu mwenyewe she don't care.
Unaona eh? Mimi nadhani kama Shemu alivyosema hapa, Godi alivyosema, naweza nikasema mastaa wengi sana wanachukulia matusi ni kama kitu cha kawaida eh.
Yeah.
Umeona eh? Yaani kwao kutukanwa ni kama kitu cha kawaida sana yani. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikasema, yani matusi yale ambayo mtu anakutukana, sio wewe peke yako unaona yale matusi na kuyapuuzia. Kuna wengi sana wanayaona. Kwa hiyo ile tunaweza tukasema kitu ambacho unakijenga ama msingi ambao na watu wengi wanakufuatilia, wanaona kile kitu unachotukanwa na wanafuatilia, wanaangalia okay, huyu ametukana, mbona wanasema hivi. Kwa wale ambao hawakufahamu wataanza kufuatilia background yako, wanaangalia na nini na nini, na baadaye mwisho wa siku mtu anakudharau. Unaona, okay, kumbe ameamua kufanya hivi kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki, anakudharau. Ndio maana naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, hivi karibuni kwa mimi ninavyoona, anazidi kupoteza Fan base.
Na mimi nichangia hapo hapo.
Unaona, fan base yake nadhani inazidi kupungua. Sijui ni kwa nini, nadhani ni kutokana na I don't know, mambo labda anayofanya, sijui nini. Wema kwa ushauri naweza nikasema mimi kama mimi, Wema alitakiwa atulie. Kwa jina alilonalo, Wema anaweza akafanya kitu kikubwa sana. Anaweza akafanya kitu yani akakitangaza ama akakinani na watu wakanani kwa sababu kutokana na fan base alionayo. Lakini naweza nikasema bifu ile ambalo alilonalo na Hamisa, sijui chanzo chake labda ni Diamond, tunaweza tukasema. Kwa sababu ukiangalia hapa kuna kitu ambacho wana yani ukiangalia kabisa sosi kubwa ya ugomvi wao ni nini? Yani unaona, ukiangalia ukitafuta unaona Bado
Ni kwamba Wema bado anampenda Diamond. Yeah.
Na Hamisa anampenda Diamond.
linki bado kabisa ukiangalia sosi ya bifu lao utamlinki nani?
Diamond.
Diamond. Unaona?
Na kwa sababu amefanikiwa,
Unaona, utamlinki Diamond. Kwa hiyo na
mbona wampendi Msaga Sumu?
Hamisa haso, Hamisa ana haso sana. Na kitu kimoja ambacho naweza nikampongeza, amejitahidi, sasa hivi ana biashara yake, anapata deals kibao, anakuwa ambassador wa hizo nywele za
Prima.
Prima ni Prima yeah.
Prima, unaona wa hizo nywele Prima na nini na nini. Nadhani kitu kingine nachoweza nikasema, Wema na yeye anaweza akafanya kitu na ana lipstick zake. Mimi nadhani kwa kipindi hicho ambacho angeweza
Alikuwa na bishana yote haya, angetangaza nani zake.
angekuwa na promote biashara zake, anafanya.
Nimeona ameembrace jina la nyumbu kwamba sasa yeye
Sasa usiupuuzi huo.
unajua kuna vitu sometimes unajua nikicheka sana.
Kwa hiyo Wema ni nyumbu, alafu Zari ni bitu kinao, alafu Hamisa ni tununu.
Tununu.
Mashabiki Mungu anawaona.
Ya, yeah.
Mashabiki Mungu anawaona kwa kweli.
Kwa sababu mimi sikutegemea ile jina kuimbrace kuweka kwenye post yako, kwa sababu unajua ni kitu
That's the only way unaweza ukaliua hilo jina.
umeona
Ndio.
Yeah.
Yeah.
lakini uone kwamba wewe ndo
Kwa mimi ninachoweza kusema, mimi kama mwanamke, mi nadhani kuna muda inafika inabidi tu vitu vingine tunaviacha vinapita. Wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Unaona eh? Kwa hiyo unakaa kimya kwa sababu ni kitu ambacho hakikuhusu, hakihusiani na wewe kabisa. Lakini bifu lao linatokana na kwamba link, yani bado still link inakuja ni Diamond.
Do you think Diamond yuko, I mean Wema yuko single?
Ndo
Maana mimi ningekuwa boyfriend wa Wema, alafu nikaona anashupalia issue ya ex.
I think kwa alivyokuwa anafanya hivyo, mi nadhani yuko single.
I'm telling you hapo hapo ningesema it's over.
kwani how many kwa muda gani mara kibao hata akiwa wakati yuko
I think yuko single.
Hata yuko kwenye mahusiano mengine na watu wengine bado alikuwa
mahusiano na watu wengine still bado yuko na unaona ana
Bado ana fight.
bado ana fight.
fight mambo ya ex.
Basi ni true love guys.
No.
Yeah.
Unaweza kwa kweli huwezi kusema hiyo ni true love.
True love kwa kwani alishindwa kwani kama ni true love, ngoja ngoja hiyo true love.
Atu.
Eh?
Kama ni true love, kwa nini alishindwa kuiendo kipindi hicho aje yani yeye sasa hivi ameanza kuonyesha true love Diamond akiwa na Zari, Diamond akiwa na Hamisa, ndio unaileta true love. Mimi kitu ambacho ninachoweza kukisema kama alivyosema Baby Sky hapa, kitu kimoja. Nani yani hivi nilikuwa na nani na Eli hapa tunakuja huku tulikuwa tunazungumza hivi Hamisa, hizi kelele za watu wote wanazozipiga hizi hapa sasa hivi limetoka issue ya kulogwa, kumloga Diamond, kapata dili la kwa MC wa Miss nani, kwa sababu anajifunza kukaa kimya.
Yeah. Yes.
Hivi investors wote hao wanatoa endorsement, hata anaanzaje kuendorse kwa Wema? Mtu akipita page yako nani hapa Brother Sky amezungumza wawekezaji, anakuhoji maswali bwana, page yako anaipitia, anaangalia unaposti nini, kuna matusi humo, kuna watu wanachukuliaje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kama ana brand yake akiposti pale akaikuta vile, mwisho wa siku ni kitu gani? Kwa hiyo ndio maana unamuona Wema sasa hivi tuwe mashahidi tu, kama ametoa vipodozi, imefanyeje, hatujaona endorsement ya aina yoyote.
Haiwezekani.
Lakini Hamisa na majanga haya yote, mara sio ametukana na huyu dili, mara ametukana na nini nywele, mara ametukana na nini Miss Tanzania, kwa sababu yule dada anajifunza kukaa kimya. Kwa hiyo akikaa kimya, wengine wenye akili zao wanakuwa jua labda hajafanya, labda, lakini kuanza kutukana ndipo unapoanza kujaribia, na ndio maana Wema ndo anapojaribia hapo kuongea.
Yeah. Umeona? Niongezee point yangu.
Ongezea hapo shemeji yangu.
Ngoja kama nilivyosema, wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Mwangamu wapi?
Na harusi ya mwenzako kwa nini unaivalia shela?
Yes.
Umeona?
Kabisa.
Kwa nini unaivalia shela?
Ngoma ya mwenzio unavalia kibwaya. Utaivalia kibwaya.
Inakuwaje?
Mi nadhani Wema angekuwa nadhani na washauri alionao. Bado tunarudi pale pale, washauri alionao.
Martin Kadinda is smart lakini.
Ndio maana amesema jana kwenye nani, anasema anamwacha Wema aseme chochote anachojisikia kufanya, afanye chochote anachojisikia kufanya, which is bad kwa sababu
Yeah. Kwa yeye mwenyewe imemfika hapa man.
Mi unajua pia hata nimepata kumsikiliza Beatrice ambaye ni nani wa Hamisa.
Manager.
nani PR
Meneja wa Hamisa, PR wa Hamisa. Umeona kwamba naye unajua amejibu vizuri sana waandishi wa habari alivyoulizwa kwamba maswali kwamba okay, hiki kitu unaichukuliaje, alivyotokea unaichukuliaje, itaharibika.
Na alipoulizwa Hamisa ilivyotokea, wewe unaichukuliaje brand yake itaharibika?
Akasema kwamba anategemea na yeye mwenyewe atavyorespond kwamba umeona.
Atavorespond. Na ndicho anachokirespond Hamisa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nyuma ya Hamisa kuna watu smart.
Kwa yes.
yeah.
Umeona?
Kabisa.
Kuna watu smart ambao kwamba wanaona nini. Sio kwamba yeye hana hili hana hili, anayo, lakini kwamba kuna watu smart ambao wanamwambia kwamba bwana hili usijibu, hili nini.
Anayo. Lakini watu iliachana nayo.
Umeona? That's why kwamba hata sisi bado tuna assume kwamba okay, nini hili labda ile voice note ndio yeye, labda sio yeye, labda nini, lakini we just umeona?
Ya labda sio yeye kwa sababu yeye hajazungumza.
Na wanasema kwamba unajua kukaa kimya ni jibu tosha.
Of course huwezi kujibu kila kitu.
Sasa huwezi kujibu kila kitu.
Huwezi ukajibu kila kitu.
Hivi Diamond angekuwa anajibu kila mtu ingekuwa.
Yaani huwezi kujibu kila kitu. Na sometimes unajua unapo kama hii unajua tayari ni opportunity, kwa sababu tayari watu wanakuzungumzia unavokaa kimya, still bado unakuwa bado masikioni mwa watu.
Kukaa kimya ni jibu tosha.
Kwako ni inakuwa ni opportunity. Kwa hiyo ni lazima naye kachukua positive way, ndio maana akapata deal hizo za kimaisha, kwa sababu
Na ataendelea kupata deal hizi. Sasa hivi anapanda pipa aenda Marekani.
unajua jambo baya sometimes ni opportunity.
Dada yako kaitafuta passport ya Marekani mpaka leo hajaipata.
Kwa hiyo yeye kakitumia kwamba hii jambo la kuoga kakitumia kama opportunity kwake naye pia kujiboost.
Umeona? Sasa na ndicho kitu ambacho napenda kusema. Mi nadhani Wema akae washauri wale alionao. Wao wanamshauri vitu vizuri. Actually aendelee kupromote nani yake, nani brand yake ya lipstick na nini, apige kazi.
Brand yake
Achane na hivi vijembe vijembe, sijui vinini nini.
inamharibia.
Hamisa ni mdogo na anazidi kufanikiwa. Akiendelea hivi hivi atafika mbali sana.
Na mimi nimeona kwa nilichokiona kwenye Instagram, naona kabisa kwamba watu wamekuwa disappointed sana na Wema kuliko Hamisa.
Kweli.
Na ndio maana unaona kwamba Hamisa sio kwamba anapata sympathy za Watanzania kwamba okay, kwa nini tunamchukia Wema wale? Kwa sababu Wema amewalet down mashabiki wake.
Na comment za wengi wanasema kwamba pengine Wema anamchukia Hamisa kutokana na kwamba kwanza ni mdogo, unaona, na ameanza kufanikiwa, lakini akijiangalia yeye mpaka hapo alipo hana kitu ambacho
Yeah.
Kwa hiyo automatically kwa roho ya mtu mweusi
anaweza, umeona.
Opportunity ambazo tunaziona anazozitumia Hamisa ndio ambazo zilikuwa kwa Wema kipindi hiko,
lazima like.
Unaona, I think
Yes.
ambazo unaona Hamisa anazitumia na anaenda anafanikiwa ndio ambazo zilikuwa kwa Wema, kwa sababu unajua kabisa mie nimekutana na Wema kwenye events kibao, tunaona kabisa kwamba Wema akiingia unajua kabisa nani
Yes.
yani Wema, yeah,
media nini, kila mtu anajua kwamba Wema kaingia, kwamba ile alikuwa na power, unaona kabisa kwamba mvuto ule wa nani, umeona.
still bado Wema ana power hiyo, na still bado ana opportunity ya ku correct her mistakes na kuchukulia in positive way ili kuendelea kufanikiwa zaidi na
Anayo lakini
Unajua sasa tatizo linapokuja kwamba ashauriki, kama nafikiri mimi mmoja nimemsikiza meneja yake moja interview anasema Wema ni mgumu kushaurika.
yani unaona a correct nani,
That's why tunaona kwamba na hata mashabiki sasa wamekuwa wanamchoka kutokana na kwamba ni mtu ambaye wanamshauri miaka na miaka na miaka na miaka, hawaoni mabadiliko yoyote. Umeona? Anakuja kupitwa na mtoto mdogo tu huyu ambaye kwamba kwa kipindi kichache na nimeona hata katika huu ugomvi kwamba people keep saying kwamba okay, ushauriki, mtoto mdogo anakupita, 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 they keep saying kwamba okay, anakupita, anakupita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba so namquote manager yake Martin Kadinda na mashabiki wake kwamba hashauriki, ndio maana anaendelea kuwepo pale pale, umeona.
yeah.
Lakini mtoto mdogo huyu anafanya vitu vikubwa kutokana na kwamba anatumia zile opportunity ambazo anazipata ndogo, tofauti na huyu bibi ambaye kwa anapata opportunity ambazo kiukweli kama angezipata wewe tungekuwa tuna Sasa hivi tunamzungumzia Wema mwingine kabisa.
I think it's not too late. Wema anaweza akafanya kitu. Wema, unajua Wema ana power ya kuvuta watu.
Ni kweli
Vibaya mno.
Wema ana nguvu ya kuvuta. Wema akiingia sehemu watu wanakimbizana, wanagongana, wanafanya nini.
ila anapoelekea sasa
Ile power alionayo mimi, yani kwa mimi kama mimi ningekuwa ni mshauri wake, kwa mimi kama ile power alionayo Wema Sepetu, ningemshauri atafute kitu ambacho anaweza akakifanya akavuta mashabiki wakamsapoti katika either biashara ama ni kitu fulani ambacho anajua kabisa kitampaisha kiuchumi na kuendeleza maisha yake. Lakini kwa hivi anavyovifanya, nadhani vitazidi kumdidimiza na atazidi kupoteza mashabiki, atazidi kabisa kupoteza
Kwa mara kwanza, yani
na anawapoteza,
mashabiki wengi. Yeah.
kwa mara kwanza kwenye ugomvi huu timu Wema namuona umeshindwa. Sijajua yani.
sio wameshindwa, sio ngoja, sio wameshindwa.
Yaani wamekuwa down kabisa.
Yaani hivi wewe unakumbuka kipindi cha nyuma mziki kama huu aliouanzisha Mange kwa Wema, saizi timu Wema wangeenda kuchafua, lakini umeona timu Wema kuna mtu anamtetea?
Sijaona.
Wamechoka, yani wamekuwa disappointed kwa sababu kila mtu kila wamechosema. Sasa hivi hakuna, mimi sijaona kwenye comment zote eti kusema kwamba bwana, yani waende wakamshambulia Wema, muache sijui nini. Watu wameshamchoka. Sasa na yeye ndo anatakiwa kujiongeza, kujua kwamba hivi zile timu zote zilikuwa kipindi kile zinamtetea ziko wapi? Yani kitu hiko, yani mwenyewe akisoma comment tu anapata jibu kwamba amewa disappoint fans wake. Yani ndio ukweli. Maana zamani ukitaka balaa mtukane Wema, lakini angalia ubishano wa nani. Tumeshia tu tunasoma comment zo watu wote wanamkataa Wema. Sasa yeye ndo anatakiwa kujiongeza kwamba mashabiki wake wameshamchoka.
Kauli iliyozoeleka kwamba matusi ni nimezoea, hiyo sio kauli nzuri, kwa sababu kwa mfano kama ulivyosema, mtu anataka labda kufanya kuwekeza kwako wewe kama wewe, kwa sababu jina kama Wema Sepetu ni brand kubwa sana, kwa sababu ana fan base kubwa sana.
Sio kauli nzuri. Unazoeaje matusi? Kuwekeza. Yes. Yes. Yes.
Lakini atakapopitia, atakapoangalia, mbona watu wanamuongelea hivi, wanamtukana, wanamfanya nini, yeye anaona kwamba yale matusi ni ameyazoea, anaona kitu kama cha kawaida, hawezi akawekeza.
Bas. Hawezi kuwekeza. Hawezi.
Na pia hata wale wanaokuja nyuma ambao hawamfahamu Wema Sepetu, hawajawahi kumsikia Wema Sepetu, watakapo sasa ndo for the first time wanaanza kumfuatilia, okay, she's a beautiful woman, na nini na nini na vitu kama hivyo. Unaona, atakapoanza kuangalia, mbona labda ataingia anatukanwa sana, anafanya nini, anaanza kufuatilia background yake na nini na nini, tayari anaanza kupoteza kile kitu ambacho alikuwa nacho, kwamba na Wema nilikuwa namsikia ni mtu wa hivi na hivi, mbona nachoingia na kutana nacho ni kitu tofauti. I think it's not too late kwa Wema Sepetu kurepent na kuchukua maamuzi haraka before it's really really too late.
Yeah. Great.
Labda mi nimalizie kwamba God alisema kwamba Hamisa anatakiwa aombe radhi, lakini so far Hamisa ameplay very smart.
Yes.
Yeye issue ilikuwa upande wake, lakini yeye sasa hivi ni kama victim, na aliyemsaidia aonekane victim ni Wema,
Yes. Yes.
Wema, yes.
au sio? Kwa hiyo mi nahisi Hamisa hahitaji kuomba radhi kwa sababu hivyo ni vitu ni private, vimekuja kwenye umma na hajathibitisha kama ni yeye ama vipi.
Yes. Yes. Yeah.
You know kwamba yeye anaweza kuendelea kuwa safe. Mtu pekee ambaye anatakiwa kuomba radhi ni Wema, kwa sababu ameingilia kesi ambayo haikuwa inamhusu, ameishia kuharibiwa brand yake. Sasa hivi anaonekana kama boya fulani, au sio? Sio tena TZ Tanzania Sweetheart kama ambavyo tulikuwa tumemzoea.
Sweetheart. Yes, yes, yes.
Ili kwa usalama wa brand yake, nadhani angeweka ego pembeni akaomba radhi, akasema nimewa disappoint mashabiki wangu kwa kubehave vibaya katika haya yaliyotokea, naombeni radhi, sitarudia tena, naomba mnisamehe.
Yeah. Yeah.
Then akifanya hivyo, then akafanya ule uzinduzi wake wa tarehe 28 na Vamvika filamu ya Dad. Nadhani akakaa kidogo, labda hata wiki mbili kimya nini, akija akarudi Wema Sepetu, she's back,
Yes,
Yeah.
na akaendelea hapo hapo.
yes.
Kabisa.
Nadhani that's the only thing anaweza kufanya kurudisha imani, kwa sababu sasa hivi mi nakumbuka nilikuwa naongea na dada mmoja, ni mtu wa marketing kwenye benki fulani, akawa ananiambia sasa anatafuta kama influencers wa kuwapa mchongo wa promote ile benki.
Yeah.
Akawa anasema Wema, hapana aisee, siwezi weka pesa pale kwa sababu Anatukanwa, anajidhalilisha, amefanyaje?
Hapana. Alikataa. Alikataa.
Kwa hiyo nadhani huyo ni mmoja kati ya wengi sana
Unaona?
Wengi.
Wengi, yes.
ambao sasa hivi hawawezi wakampa biashara tena
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wema Sepetu, lakini na hii ni kwa sababu ya jinsi alivyo behave recently, na ana, kama alivyosema Baby Sky, muda bado anao, ana kismati cha kupendwa na wengi. Aombe radhi, arudi tena vizuri kama Wema Sepetu tuliyemzoea, kipenzi cha wengi, na aache haya mambo ya kudandia gari mbele, ambao mambo
Yeah. Yes.
Train.
Tunakudandia treni kwa mbele.
ku stick nose where it doesn't belong,
Yes.
Yes.
kuweka pua yako sehemu ambayo haitakii kuwepo,
Haitakiwi kuwepo.
Yeah.
au sio?
Yeah, sawa sawa.
Nadhani tumalizie kwa hapo bana. Hii imekuwa very interesting. Lord Harry pamoja na Godfrey Rugambwa pamoja na Baby Sky.
Yeah, very interesting. Yeah.
I hope next time tutakuwa na mjadala mzuri zaidi. Na siku moja akiwepo Chris pamoja na Esco hapa itakuwa
Yes.
Yeah, itakuwa bonge
Yeah.
noma kabisa,
Yeah.
moja la kuliko kabisa
au sio?
Tufanye soon na tufanye soon sana.
kabisa. Yes,
Tufanye, yeah.
Yeah, very soon tutakuwa watu watano hapa.
kabisa.
Yeah.
Yes.
Unaweza kumchukua hata Simon pia ambaye ni videographer wetu,
Yes. Yes.
Anatuchukua video kabisa.
Yes.
au sio? So tukafanya kitu kikubwa zaidi, lakini this is very interesting na au sio?
Yes.
Haya ilikuwa ni maoni yetu. Wewe una maoni gani? Tupia comment yako hapo, funguka pia na wewe na subscribe katika channel yetu ya SNS ili kupata.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.